Macharia na Sauti ya Mwananchi.
Leo katika Sauti ya Mwananchi tunauliza, je, unakubaliana na mwito wa maandamano wake kinara wa upinzani Raila Odinga?
Nakubaliana na maandamano, watuletee chakula chini ili watoto wale wako chini wasiumie vile wanaumia na waende shule. Watoto wanasumbuka kule North Eastern, wanasumbuka zaidi. Tafadhali wafanye nini? Wapate chakula. Serikali iangalie vile hawa watu wanaweza kufaidika, wasiangalie tu Nairobi, waangalie also outside Nairobi.
Naona hii maandamano ya 20th hii inakaa kuwa mzuri juu hii serikali imelala sana, inatupeleka kwa a ditch ahead. Kwa hivyo tukiandamana hivi at least tunaweza sikika, raia wanaweza sikika.
Hii maandamano ya 20th inafaa kwa sababu watu wako njaa, hawana chakula, hawana magari, manyumba. Vijana kama sisi tunatoka mtaani, hatutaki wizi, tunaomba kazi nzuri ya Solomon. Kwa hivyo tunaomba tu maandamano ifanywe kwa upendo na amani, uheshimu raia.
Maisha ni ngumu. Sasa hivi watu wanang'ang'ana sana. Unajua kama mtu apate kitu kidogo hata kama ni kwa sweet anauza, alafu maandamano watakuja waharibu. Unajua sasa mtu ameenda loss karibu mara mbili. Juu hata profit anapata hapo ikiharibika, mimi siwezi sema kama huyo jamaa amesaidika na maandamano. Unaona, ameumia na maandamano. Kuna njia mingi, kuna means mingi yenye information wanataka inaweza fikia president. Unaona, kama maybe kuna ile peaceful demonstration which can work, but kama kawaida tunajua vizuri in case bado watoka kwa barabara kutakuwa na peaceful demonstration. Because hata wenye na demonstrate kama wana kazi watakuwa wanatafuta wenyewe pia watakula. Ndio utapata lazima waharibike vitu zima zikuwe zikaharibika. Hiyo ni kawaida. So mimi as a part of a Christian, mimi nasema tu wa Christians waombe vitu ziendelee vizuri, na pia president anasikiza because sasa tulisema alisema about around March April bei za vitu zitashuka. So I think we are heading there, so why maandamano? Tunaweza ngojea.
For me, I don't prefer. But in other way round, hii mambo yenye Raila na raise iko na umuhimu sana. So it's good kama president atakubali wakae chini, they talk na wasolve hii issue. Juu maandamano inarudisha nchi nyuma. You know, you can see the state of the nation, venye economy iko, mambo ni ngumu. So it's good wakae chini waelewane, then we go forward as a country.
Kulingana na vile mzee amesema kwamba ikuwe holiday, naona ni mzuri kwa sababu maandamano iko na mambo mingi. Utapatikana kwa barabara, unaenda kazi, utafanyiwa vibaya. So hiyo kuweka hiyo public day naona sio mbaya. Haya, kitu kingine vile mwenzangu amesema hapo kwamba ati waongee waelewane. Wataelewana nini ikiwa leo mafuta imeongeza shilingi 2? Hiyo maandamano wacha tuende, ile ile yenye itakuwa ikue.
Hili ni swala tete na huibua hisia kinzani, japo maoni ya wengi ni kuwa maandamano hayafai, na kuna wale wanasema ni maandamano tu itahakikisha serikali inatoa huduma muhimu kwa mwananchi. Gladys Macharia, Look Up TV, Nairobi.